Ninaomba tujifunze, kuna somo nilipewa. Tangu nimeanza mwaka huu tunatembea na roho itendayo kazi ndani ya kanisa la Yesu. Amina. Roho inayotenda kazi. Manake ndani ya kanisa ukisikia hivyo kuna roho ya Yesu ndio inatakiwa itende kazi peke yake. Na roho ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Sema amina. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ndiye roho wa Yesu. Sema amina. Sasa shetani kwa ujanja mkubwa sana na yeye akatafuta roho nyingine au pando lingine. Biblia inasema wakati Yesu amepanda mapando mazuri, akapanda usiku, akaja mwivi akapanda magugu, si ndio? Alipopanda magugu, wanafunzi wakamwendea wakamwambia, Baba, ulipanda ngano njema, magugu yametoka wapi? Akawaambia, niwaambie kitu, msiang'oe, yaacheni yakuwe pamoja na ngano. Siku ya kuvuna magugu tutayafunga kitita, tutayapiga moto, ngano tutaweka ghalani. Ile ni roho ya adui, alipanda usiku wa manane, lakini shamba la Bwana alikupanda hicho kitu. Tuende mbele tuone mahali fulani. Zaburi ya 17. Zaburi ya 17, kama kuna mtu amepata. Ninaomba nisome mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, "Ee Bwana, usikie haki, usikie kilio, usikilize kilio changu, utege sikio langu kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yakatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia hata usiku, umenihakikisha usione neno. Nimenuia kwa kinywa changu kisikukose." Yesu asifiwe. Jua midomo yake ikinena kinyume, maombi yake hayatasikika. Maombi ya watu hayasikiki kwa ajili ya midomo yao. Hila imetawala, unafiki umetawala. Mtu anakuambia Bwana Yesu asifiwe mpendwa, akimaliza anakuangalia sema, naye katoa wapi nguo nzuri leo? Unafiki. Unafiki. Tutafika. Kinywa hicho hicho kilichokuambia Bwana Yesu asifiwe, kinywa hicho hicho kinamnena vibaya. Huyo anasema kumbe maombi ya watu hayasikiki kwa ajili ya roho ya kinyonga, ya kigeugeu, unafiki. Maombi ya watu wengi hayajibiwi kwa ajili ya unafiki. Wacha nikwambie, mimi naombea watu, nafahamu vitu vingi kwa kiwango Yesu alichonisaidia. Can you imagine mtu anakuja lakini anakuja kukuambia uongo. Ameiba yeye pesa, amekuja baba na mama, alafu baba ndiye amezipiga. Mama anamwambia tutaenda kuhakikishia huko mbele ya safari. Ameapa nyumbani mpaka amelamba Biblia hivi. Lakini wako nyumba moja na wanakuja madhabahuni. Na baba ndiye amezipiga kweli pesa ya mama yote ya mkopo 320,000. Karuka nayo. Na wako nyumba moja na anamuuliza anaapa. Na wanaishi kitanda kimoja, shuka moja, nguo moja. Na hiyo hela ilikuwa imepangwa kufanyia kitu. Lakini kwa ajili ya hila, roho ya kinyonga, na ni waumini wazuri wa Kikristo wakaja mbele yangu. Ili nimaliza. Mama akajieleza, baba akasema kweli sijui. Nikamwambia mama toka nje. Baba nikwambie kitu sipendaki mambo ya kijinga. Sawa. Anafanya hivi. Hawezi tena kuongea, ulimi umekuwa mzito kilo 3 mdomoni. Lakini akikuja hapa anaongea ananipiga sound. Nikamwambia hela umechukua. Moja umekula kwa mama Kayai. Nyingine umepitia hapo kwa kibushuti kwenye baa ya fuko. Nyingine umepeleka wapi? Nilikuwa nadaiwa. Lakini wamekuja wapi? Amemgeuka mwenzake. Na tuko kanisani na tunasema Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka watu wanapeleka. Nataka nikwambie hakuna roho mbaya kama ya kinyonga. Ni roho ya unafiki na ila. Tunaishi kugeuka. Huyu mwimba Zaburi anasema sasa maombi hayo yatapokelewaje? Haya anayosema hapa mstari wa kwanza. Ee Bwana usikie haki, usikilize kilio changu. Yesu atasikilizaje kilio cha mtu mwenye kinywa kichafu? Yesu atasikiaje maombi ya mtu ambaye anageuka geuka ni kinyonga? Ikisha kuwa na roho ya unafiki, Yesu hawezi kutega sikio. Atasikia kutoka wapi? Tutaomba baadaye, Mnanyoshiana vidole. Utatoka mtaa kwenda mtaa, utatoka maombi kwenda maombi, ujibiwe, maana midomo yako inaila. Hata ukiombewa na mtumishi gani, labda ukukate shingo. Yesu asifiwe. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema maneno yafuatayo. Naomba amina ya kwanza. Ya pili. Na ya tatu. Amina. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu, mbele ya macho yenu, ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu, yaani Wagalatia. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilisha sasa katika mwili? Paulo anauliza Wagalatia, nani amewaloga? Nani ametamka maneno mabaya juu yenu? Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inasema to spell bad words, kusema maneno mabaya ni kama kulaani. Anauliza nani amewaloga hao watu? Wameokoka, wamepokea Roho Mtakatifu, wamehama upande wa rohoni, wameingia mwilini. Wanajua kila kitu lakini wanageuza. Wacha nikwambie, hiyo ni roho ya kinyonga. Maana walikuwa rohoni, wamebadilika, wamerudi mwilini. Roho ya unafiki, kinyonga, hila. Na roho ya hila inaambatana na uongo. Hakuna roho mbaya kama hiyo kanisani. Hakuna roho mbaya kama hiyo kwa watu waliookoka. Hiyo ni roho ya hatari kuliko zote. Ni bora uwe mwizi, ukemewe wizi, kuliko kuwa mnafiki, maana huonekani, kinyonga. Ni roho imetesa makanisa. Wacha nikwambie, watu ni wa ajabu. Unakuta wanasema hamna, usiende kwenye hao makanisa ya kilokole, lakini akiumwa yeye anakuja. Alivyo mnafiki. Ni mnafiki, hujawahi kuona. Unanyanya huko, unaenda huko kwa beni kufuata nini? Nyenye unaona dini yako, lakini likiumwa liko hapa. Linasema mimi silagi kitimoto, lakini nipe supu. Na supu utatuachia na nyama utatuachia, tuliokoka, tutakula kila kitu ukae huko. Hata kiokoka akae huko. Unafuata nini huku? Tukipiga mapambio ya watu waliokoka nao wanakuja. Hainuliwe Bwana wa mabwana. Hainuliwe Bwana wa mabwana ni sisi, sio wao. Wao wamekataa wokovu, unapingana na wokovu. Kaa huko. Acha unafiki. Unafiki ni kitu kibaya kuliko vitu vyote. Kupanda walokole humo, ukibana huko huko. Unawaponda kweli. Hey! Ameanzisha kanisa apate sadaka. Nataka nikwambie, Yakobo mbona haijakusaidia? Na wewe umedanganywa. Yaani wewe anakuona mtu mzima mwenye nywele ambazo hazihesabiki. Una meno 32, una akili timamu, hujawahi kupelekwa Mirembe. Unatembea kwa miguu yako, unajifunika mwenyewe. Anakuambia na wewe umedanganywa. Roho ya unafiki ya kinyonga. Mnashindwa kujiombea. Ndio yeye anasema nyinyi wa Galatia. Maana yake nini? Hao watu wameshaokoka. Hao watu wanamjua Yesu. Wanajua matendo ya Yesu. Wanajua karama zote alizopanga. Wanajua mikate ile ilikuwa na upako. Vipisi 12 vya mikate. Kila kimoja kina nguvu yake. Kila kimoja kina upako wake. Ndio maana Mwakasege akisimama Arusha hakuna mtu anaweza kusimama kama Mwakasege, hata mkachonga. Kwa nini? Hicho alichopewa Yesu amempa. Yesu asifiwe. Naweza ukazunguka ukipiga, lakini nataka nikwambie, akisimama viwete watapona, wachawi wataacha uchawi, waganga wataokoka. Kwa nini? Roho ya kinyonga. Akauliza Paulo, nani amewaloga? Nani amewaloga? Nani amewaloga? Mimi nataka nikuulize, angalia kama usije ukawa umelogwa. Mambo ya kwa Yesu unataka Yesu akutendee, lakini hutaki kukaa sawa na Yesu. Roho ya kinyonga inageuka, geuka, geuka, geuka. Waisraeli wametoka Misri vizuri. Musa anaongoza, Yesu anasema na wao, wanafika jangwani wanasema, Musa hatujui aliko. Aaron tuchongee ndani. Roho ya kinyonga ya kugeuka. Unafiki. Na hiyo ndio imeua kanisa la Yesu. Oh, sikiliza, katika watu tunapigana vijembe sisi ni wachungaji na watumishi.
Kwa nini? Nana ametuloga. Tumekuwa Wagalatia. Roho ya unafiki. Ukitaka maombi yako yasisikike, ingia kwenye hilo. Ingia kwenye kinyonga. Wewe. Tutapiga kelele utachoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna roho mbaya kama Yesu kupanda pando lake, alafu wewe unapanda lako. Mtu mmoja anamwambia mwenzake, hamna, usiende huko. Hata kudanganya, lakini ukweli kila yakiitwa maombi yupo huko. Lakini yeye kwa ajili ya hila hataki uje. Maana ukiona hivyo ni mnafiki anataka uje. Mnakubaliana jambo vizuri. Mnakubaliana bwana tunafanya 1 2 3. Akigeuka anasema nimekubali pale tu. Ungesema hapo hapo ache kigeugeu. Yesu atembei na vigeugeu. Amina. Yesu anatembea na watu safi. Tufike mahali tujue, tutambue tumeenda wapi. Mambo ya kishabiki tuache. Yesu asifiwe. Na hili sio somo zuri la kusema amina. Na mimi sitaka amina. Wewe sema okay, sitarudi tena. Sawa, dozi utakuwa umepata. Utaenda na dozi yako na drip lako. Lazima tufike mahali tukisema ndio ni ndio. Tukisema hapana acha tu wao. Tukisema tumemtaka Yesu na nguvu zake. Amina. Wewe tunakaa lakini tunamtaka Yesu, lakini hatutaki. Tunataka tuishi kama dunia inavyoishi. Haitawezekana milele. Haitawezekana. Wengine wao eti ni kiongozi wa sijui wa kikundi cha maombi huko kanisani kwao. Lakini tena na maadili anafundisha. Lakini yeye mwenyewe mtaani ana kesi za umbea 25. Za umbea za kuchonganisha watu. Sasa unapopanga wengine wa bwana hamjawahi kufunga mtaa na ngumi. Vibaya hizi hazijafungwa. Yesu ametoa watu mbali bwana. Sasa ukiona wameokoka na wewe ni Mkristo unaanza kuwaponda, ujue hilo ni linafiki, ni roho ya kinyonga iko ndani yake, anaila, anastahili moto wa milele, halafu tumkanyage chini kama Akani, atakanyagwa chini kama Akani. Roho ya dunia. Hatuji kwa Yesu kwa sababu tunamfuata mtu, tunakuja kwa Yesu kwa sababu tunamfuata nani? Basi hatuna haja. Hakuna mchungaji yoyote niwaambie mwenye majibu ya mtu. Yesu ndiye ana majibu ya mtu. Basi hakuna. Kama yupo anajidanganya. Anajidanganya. Aliyekufa msalabani ni Yesu. Yesu anahitaji watu wa kuchukua tu hatua, wakae vizuri, walete chakula cha watu. Hatuhitajiki kuja hapa kuadai mafungu ya 10 na sadaka. Tunatakiwa tuje hapa na majibu ya watu ambayo Yesu amesema. Tukishaingia kwenye unafiki na sisi wachungaji tumeingia. Kama utoi fungu la 10 utalaaniwa. Wewe fungu la 10 sio mali yako. Fungu la 10 ni mali ya Yesu. Yesu watu wampelekea, alafu Yesu akugawie wewe mchungaji. Sio uje udai watu. Kazi yako ni kufundisha watu kweli. Amina. Hata kama mnagongwaga na hiyo, mimi nakufundisha ukweli, usiniletee fungu la 10 wala sadaka kama hujaambiwa. Nakueleza kitu cha kweli. Unaposikia tunafika mahali watu wanadai fungu la 10 mpaka watu wanapewa risiti, ujue mchungaji kaishiwa maono. Hana maono tena. Si ndio? Lakini anafikiria kupitia hapo. Kwani si kweli? Umeokoka lakini ukikaa na watu waliokoka hutaki kusema, ambao hujaokoka hutaki kusema. Unafika na hoya. Wao utajulikanaje? Kama hutaki baki duniani, tuache tuliokoka tukae kwa Yesu. Kaa huko. Ukiokoka sema ukweli. Sema nimeokoka, utengwe na ndugu, utengwe na kila mtu, ubaki na Yesu. Yesu asifiwe. Roho ya kinyonga. Ameokoka lakini akitoka hapa. Wengine wanakutana umetoka kwenye umetoka kwenye maombi. Wapi? Mimi. Lakini umetoka hapa na Yesu ndiye amekupa hiyo kazi kupitia hapa. Roho ya kinyonga ya unafiki. Ndio wale wanasema hatulagi kitimoto, lakini ukichemsha supu tutakunywa bao. Kuna tofauti gani kati ya kula nyama ya kitimoto na kunywa supu? Tena wewe ndio umekula kila kitu. Sasa uondoke. Tukikutana hata kwenye daladala huko. Mtumishi Bwana Yesu asifiwe. Asante Bwana, unaendeleaje? Maana utakiwa ujulikane umeokoka, maana una kona zako. Unga limited huko, unga na upo, ngale na nyuki upo, ngale mtoni upo, kwenye kona mbaya mbaya. Kwa hiyo hata ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, useme amina, alafu wajue. Huo unasema kweli, kama umeokoka acha kinyonga. Unaogopa watu kukutenga, watakupeleka wapi?
Kukutenga watakupeleka wapi? Unaokoka simama katika kweli. Unaokoka acha vikao vya masengenyo. Unaokoka acha kubagua watu. Unaokoka acha kusema wengine. Unaokoka simama kwenye kweli ya Kristo. Wacha waseme mabaya, Yesu atasema mema juu yako. Yesu atanena mema juu yako. Yesu atanena kuinuliwa juu yako. Yona. Kitabu cha Yona mlango wa 4. Mtu mmoja anaitwa Yona mlango wa 4. Mungu akagairi lile neno lile baya ambalo alisema tawatenda asilitende. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katikati ya nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema na wagairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hatujaelewa ni hivi, Yona alitumwa Ninawi. Ninawi ni Iraki ya sasa. Akabadili, akapanda meli, akaenda Tarshishi. Tarshishi ni Uhispania ya sasa, Spain. Alipoenda Yesu akaingilia kati akiwa kwenye meli au hiyo boti aliyokuwa. Wakahakikisha wamemtoa, amewekwa kwenye tumbo la samaki. Kubaliana na Mungu. Mungu ndiye alikuwa na maamuzi. Yeye alikuwa kazi yake ni kupeleka ujumbe. Leo amegeuka yeye ni mwamuzi. Wewe hujawahi kuona watu mlipoanza maisha, ameanza kuona unafanikiwa, anaanza kuangalia na fulani naye. Wewe mtu mlikuwa wote hutaki kujua. Mko wote mmepiga msoto wote. Anakuja kukuta Yesu amekubariki. Fulani kapita njia gani? Huyo hamna. Hii kuna njia amepita. Apita njia gani wewe bwana huyo? Huyo ni mnafiki, anastahili bahari kama Yona, anatakiwa atupwe kwenye bahari ili mkutano wa Yesu uendelee. Ndio. Na huyo kwa fulani naye, ulitaka hiyo. Wewe kigeugeu. Paka nyumba rangi. Nyumba tu umepaka rangi, anachukia. Amepata kazi? Fulani. Hizi kazi kweli hazina wenyewe. Sasa unataka nani wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Amina jamani. Atashinda. Yaani mnafiki. Yaani mpaka kukumbatia na kukumbatia. Lakini kinyonga kiko ndani yake. Na fulani naye ni mchungaji. Yesu amekosa wachungaji au ameisha huku duniani? Roho ya kinyonga kinyonga. Haitaki watu wapone, ni ya Yona. Yona wamekubaliana na Mungu, anageuka. Maana Yona anatakia watu mabaya. Wako wakina Yona wengi wanatakia watu mabaya, lakini bahari itawameza, jua litawapiga mchana kweupe. Bahari itawameza, jua litawapiga mchana kweupe. Wakikwepa bahari, na hapa kama Yesu aishivyo, hawakwepi jua. Roho ya unafiki ni mbaya sana. Tumeombea watu siku moja, tumemwombea mzee mmoja kwa kumalizia, alikuwa ameletwa na wheelchair ile ya kusukuma. Amepona. Akaulizwa katikati ya soko. Ha! Asema, mbona umepona? Umefanyaje? Asema malimao baba. Nilikuwa napasha malimao, alafu mengine ninaokea, na alafu nakufanya mazoezi asubuhi. Wewe, malimao umetoa wapi haya? Haya mtu. Mnafiki mkubwa yeye. Bila aseme ukweli. Alafu anakuja mwishoni akaumwa tena. Akaletwa, wauliza watumishi, niliwaambia muombeeni, si muombe. Alimkana Yesu kama nani, kama nani yule alimkana? Afadhali maana yule nani Petro alichoka. Akakana akasema hamna, nilikuwa ninakunywa malimao, ninafanya mazoezi, ninarusha miguu. Miguu alikuwa anarusha wakati ilikuwa kwenye wheelchair ya. Unafiki ni kitu kibaya. Roho ya kinyonga, kuna kitu kibaya kama hicho. Imenyima watu wengine kuja kwa Yesu. Maana wale wale walioko kwa Yesu wamebadilika. Kwa hiyo watu hawawezi kuja kwa nani? Hivi unanielewa? Imenyima watu kufanikiwa na huduma zao kuinuliwa. Imesababisha watu wawe mawe, nguzo ya mawe, roho ya mke wa Lutu ya kugeuka nguzo ya chumvi, kwa sababu hawataki kwenda na Yesu, wanataka mambo yao. Naona hasara hizo? Imesababisha kanisa la Yesu lidumae na litukane.
Kwa nini? Walioko kwa Yesu ndio walioko nje wanaolisema kanisa vibaya. Ni bora huduma kama hizi. Hizi lazima zipigwe mawe, maana zina moto. Zinaharibu kila kitu. Na uzuri wa hizi ukizipiga Jumatatu, subiri mpaka Jumatatu inayokuja. Fungu linakuja. Lakini watu hawataki kuokoka, maana walioko huko kanisani ndio wanarusha walioko huko. Walioko huko kanisani ndio wabaya, wanapambana na watu. Roho ya kinyonga ya kugeuka geuka. Ni bora mtu ajulikane moja. Ukiingia kwa Yesu uvae roho ya Yesu. Usipoingia kwa Yesu basi. Bwana Yesu asifiwe.
Baba, ninakushukuru, wala siendelee tena. Katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nimeongea hayo ni ulionisaidia Bwana. Kwa sababu kanisa lako kuna roho uliacha, lakini imeingia kwingine. Ninaomba sasa Bwana wa majeshi na Mungu wa Israeli, tunaingia kwenye maombi Bwana. Ninaomba utuongoze wewe katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tuongoze kwa moto, tulinde kutoka mbinguni, tufiche Bwana wa majeshi. Maneno yakawe sababu ya watu kuvuka, yawe sababu Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Oje kuna Unamaliza neno, unamaliza nguvu Yesu. Weza je liweza. Imezuiliwa kupokea baraka, kila mikono iliyozuiliwa Yoko unaondoka kwenye mkono huyo uliyekaa kwenye kama sindano kwenye mkono, unaondoka, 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 unaondoka. Na kuna mtu kwenye kitovu, unaondoka. Fire! Fire! Kwenye kitovu huyo, fire! Kamata huyo, fire! Yoko, fire! Kwa jina la Yesu, hiyo nguvu, fire! Fire! Amebeba kiti, fire! Weka hapo, fire! Weka hapo juu, fire! Ya mikono na roho yote inayonena kinyume itapigwa na mapoza. Fire! Iwe iko mbali kabisa, lakini inapambana. Fire! Hiyo nguvu iliyoko kwenye mikono, mikono naachilia moto, ninaiwashia moto, ninaiwashia moto iliyozuiliwa kupokea kazi. Hiyo mikono ambayo ikiingia kwenye biashara inafilisika, hiyo mikono iliyoshikiliwa, achilia moto kwenye mikono. Mikono ya watu lazima itakasike. Naachilia moto wa Yesu kwenye mikono, naachilia moto kwenye mikono, naachilia moto wa Yesu, naachilia moto wa Yesu, naachilia moto wa Yesu, Mwachia. Hiyo mikono utaiachia. Mikono utaiachia. Hiyo mikono utaachia. Fire kwa jina la Yesu.
Ile afya. Weka mkono kwenye moyo. Bwana Yesu, niko chini ya miguu yako. Ninaomba Bwana, sisi ni watoto wako. Kwa kuna mtu yeyote Bwana ameenda kwa mganga wa kienyeji akamtamkia mtu miongoni mwetu hapa mauti, wakachimba shimo, wakasema atachimbiwa kaburi. Ninabatilisha Bwana, ninabatilisha katika jina la Yesu. Ninabatilisha mara ya pili katika jina la Yesu. Ninabatilisha mara ya tatu katika jina la Yesu. Hata kama wamemwandalia sumu au ameandaliwa ajali au ameandaliwa mtego wowote, Yesu Kristo Mungu mkuu, hiyo nguvu kuanzia sasa, hiyo mauti iliyotamkwa naibatilisha kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Huyo aliyetamkiwa mauti anasikia kichomi kinagonga mpaka kinashika huku nyuma kwenye uti wa mgongo.
Nguvu ya jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu kinagonga, mlete huko. Bebeni, weka hapo. Beba vizuri.
Huyo anasikia kichomi, kichomi kinagonga mpaka kinakuja uti wa mgongo. Hiyo nguvu, hiyo nguvu,
Nguvu ya jina la Yesu. Nguvu, mauti,
mganga yote uliyenena mauti, kaburi likachimbwa.
Fire huyo. Kamata. Jina la Yesu. Kamati mnalalaga eh. Used to sleep. Fire hiyo nguvu. Fire mauti na kufungua. Na kufungua. Jina la Yesu. Leta huko. Nguvu. Jina la Yesu.
Hatachanganyikiwa. Hatachanganyikiwa. Ninakata, ninakata, ninakata. Aliyetegeshwa ajali. Huyo mtu uliyetegeshwa ajali huko huko katikati.
Ninaagiza moto. Umekanyaga vitu tu barabarani.
Hiyo nguvu ya ajali.
Hiyo nguvu ya ajali
inaondoka. Alafu bado kuna mtu kichomi kinagonga mpaka kwenye uti wa mgongo. Katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Imegonga mpaka inakuwa kama ni vidonda vya tumbo. Inawaka hapa kwenye chembe ya moyo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe kamata huyo. Anakimbia na viti. Hiyo nguvu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Jina la Yesu Kristo Mungu.